Hapa mimi mwenyewe inanichanganya, nakuwa naona picha tofauti na kile nilichokuwa nakiona. Na ndio maana hata nikwambia sasa turudi hapa. Umeelewa?
Yaani la kwanza sijakupinga mimi kukaa hapa. Sawa? Sijakupinga mimi sijui ukae huko usikae huko.
Basi kaeni kule juani, kaeni kama ikiweza kuandika saini yako tunaenda kutoa hela kama unazo.
Ah ah.
Ni saini tu, yaani unaenda pale unaandika saini, unaandika wakiangalia zinafanana, chukua mpunga.
Wanaangaliaga vitu vichache kimfano. Tuseme mfano
Saini, account number zinajulikanaga, account number kwenye kadi zipo na saini. Yaani saini ukipeleka na account number kucheka wanaangalia tu saini. Baba.
Lakini
tuseme hivi,
huku tunakoendea ni mchawi nini?
Kwa wanaangalia hivi, wanaangalia hizi engo.
Kidole.
Kidole bora kidole.
Oya, yaani sasa hivi tunakoendea mchawi ni kidole bro.
Unaangalia lengo eh?
Kwa hizo engo.
Kidole ndio kila kitu.
Mimi hapa nikaenda kutana nikakusikia nikacharaza akaniambia hii saini hii. Hapana.
Tia kidole.
Hebu andika tena hapa pembeni. Nikaandika pembeni akasema hii ndio yenyewe. Wanaangalia kwenye kompyuta pale wanafanisha sign, yani password bank ni sign, sio password, sio nini. Sawa?
Sio namba.
Mambo sio mengi, naandika tu. Sitaki mambo mengi, naandika hivi tu.
Ya kishule shule hiyo.
Sasa mimi maana yake nini? Mimi nikijua saini yako. Nikijua saini yako naenda kutoa hela.
Hiyo hizo.
Sasa saini mtu anaandika. Wapo wanaandika saini hivi, sasa unashikilia hapo.
Hamna bwana.
Inakuwaje?
Wakubwa wakubwa hawaandiki.
Za kishule shule hizo. Tuondoke.
Until next time.
Mtakumbuka yaloandikwa.
Kama you mean that when you're talking about that, Pablo ni katuni, lakini Mr. ni katuni pia, ila wote wanaishi katika kijiji cha 45 Kitengo, na ukiangalia ndani ya hicho kijiji pia kuna mtu anaitwa Kasongo. Kasongo ni nani? Nifuate kwenye kipindi kijacho.
Yaani engo za
Hii haina shida, blaza ndio anakwambiaje hapa kulikuwa na ukuta. Hapa kulikuwa na ukuta, hapa ubao, hapa mimi natakiwa ni mbele. Yaani kwa vyovyote vile. Kwani unajua kushuti darasani, mtu anakaa nyumba hapo anafunza anakaa hivi mbele. Hiyo sio close up.
Hiyo nani?
Tatizo umekalili.
sawa.
Sawa, pale alipokaa hapa ni sawa sawa. Yaani pale alipokaa hapa ni sawa sawa. Wewe hata ukipatikana kwa nyuma mimi kwa mbele, yaani tupo wawili. Close up manake ni watu wawili. Yaani I mean wide. Ni watu wawili. Sio lazima wide wote muonekane sura. Ina maana umeona wanavyofanya.
So mimi sijazungumzia kwamba ionekane sura.
Sikiliza. Wewe uko unataka sasa unaposema ikae huko kwa paonekane sura, kwa nini unakataa nyuma huko?
Sio sura.
Kwa sababu unasema mgongo. Ngoja kwanza nikwambie, subiri, nisikilize kama itumiki sana kwa sababu inanipata mimi facial.
Asijai edit hiyo utakuwa.
Sawa?
Sawa.
Inanipata mimi facial. Na wewe hapa anakuja kama close up yako itakupata hapo kwa unasikiliza. Hii wide ni kwa mbali, yani kama over shoulder, kama si nisemeje, yani
Sawa na nyingine nani tu
Sawa.
ni short yenyewe pia. Hiyo ni nini yani?
hii si hii na nani hii nani?
Wewe hapa unapata hapa? Yule kule. Ukikaa hapa, mkaa kwa hapa. Huko juani. Sisi kambala, ikapipaki na si yo mazela.
Yo.
Nini? Mimi mwenyewe naishi kizela. Huyo hapa, huyo mazela. Mimi mwenyewe naishi kizela. Toto nyumba yetu, toto mpaka mizani, tukifika mbala. Paki na si yo mazela. Bongo sina kabila naishi kamshosa. Sometimes imwe.
Kama tulivyojionea kwenye behind the scenes zilizopita na hata hii hapa, KP ukiachana kupenda kuigiza pia anaonekana ni mtu ambaye anapenda sana kuimba kama mlivyoona.
Na kisai pia napenda
Sasa kai kokote.
Iseka kokoto.
Wewe zangu neti.
Umeweka kokoto. Umeweka kokoto.
Zangu neti unaona?
Wewe umeweka kokoto. Na hapa tunazungumzia vijana wengi kupenda kupiga kokoto kama Pablo, Frank, JB wanapenda sana kokoto. Ukiachana na hao vijana watatu, naomba unisaidie kwenye comment hapo. Ni kijana gani mwingine kwenye timu ya KP na Zebuu anapenda kupiga kokoto? Drop your comment.
Wewe si ndo mzee wa kokoto.
Frank siku hizi anazingatia engo kinoma yani.
Engo izingatiwe babu.
Frank anazingatia engo siku hizi.
Engo izingatiwe. Ila wewe vipi engo izingatiwe kwanza.
Subirini Pablo asome script mnampoteza. Kama mnavyomuona bwana KP akiwa busy kusoma script, hivyo hivyo kwa Pablo, alafu ukafika ule muda wa mauaji. Let's go. Na hapa ulitokea mkanganyiko wa Pablo na KP, na mkanganyiko wenyewe ni kuhusu wapi shot ya wide ipigwe. Na huu mkanganyiko ulitokea baada ya Pablo kutaka kukaa pembeni ya KP, na KP alikuwa anataka Pablo akae kwa nyuma ili awe kama mwanafunzi ambaye anaelekezwa, kwa maana siku zote mwalimu anakaa mbele ambaye ni ubaoni na wanafunzi wanakaa nyuma ambayo kutakuwa kuna madawati au viti.
Yes. Sasa. Eti mtu anamuuza bomu inafanya kazi fresh. Yes, hapa hajachomeka bomu.
Kwani mimi nimesema yes? Pablo ndo kasema.
Mtoto wa nyumba ile pale.
Tungekubaliana wala tusingefikia huku na ungekuwa tayari ushakipata unachokitafuta kwa muda mrefu.
Pablo, hata Keta anastahili kupendwa. Hivyo ni vizuri mimi na wewe tukafikiria namna nzuri ya kukipata kiti pasipo kumwathiri huyu Keta.
Ah, okay, tunafanyaje sasa? Na ndoa hiyo inaenda kufanyika.
Tupo tayari?
Na ndio maana tuko hapa tujadili. Sawa?
Nadhani mmeona mahali ambapo amesimama Pablo na KP. Hicho kitu ndo kitu ambacho alikuwa hakitaki, kwa sababu akati anaandika script alikuwa anamuona Pablo akiwa amesimama nyuma zaidi, tofauti na sasa hivi aliposimama. Kwa hiyo akawa anahisi kabisa kuna kitu hakiko sawa, na ndio maana akamwambia Pablo, ninahitaji ukae nyuma kama mwanafunzi ambaye anaelekezwa.
Huku tutavuruga hawa ingo zao kwenye nini?
Gani wewe?
Sijakupenda.
Kwani wewe kaa yangu unaotaka hao ndio watakutafuta. Yaani kamera ndio inajiseti au wewe ndio unajiseti?
Ah, nilikuwa nataka kule kwenye kwanza.
Ah, kaa huko unapotaka.
Kiasi bana.
Mimi natokea huko, naomba chai. Mtoto wa nyumba ile pale.
Nadhani mnazidi kujionea, kila linapokuja swala la KP na Pablo lazima pawe na ubishani kidogo, na hapo ndipo KP alikuwa anataka Pablo asimame. Ikafika wakati wakakubaliana na kazi ikaendelea,
Twende huku wache waoane kwa sababu hiyo kazi mimi naiweza dakika 0 tu.
Na ndio maana tuko hapa kujadili Pablo. Natakiwa tujadili mambo haya mawili. Je, hii ndoa ikifungwa itakuwa na faida gani kwetu? Na je, hii ndoa isipofungwa itakuwa na faida gani kwetu?
na hapo walikuwa wanafanya rehearsal huku wakisoma script.
Nora anaitaka hii ndoa kwa faida, lakini Kisai anaitaka hii ndoa kwa niaba.
Tuanzie hapo.
Okay. Sawa kabisa, soma.
Kuna miparagrafu humo, kuna miparagrafu kwa KP.
Mtoto wa nyumba ile pale.
Nadhani mnazidi kujionea kwamba KP anapenda sana kuimba. Amesoma script kidogo, akaimba kidogo, akaendelea kusoma script. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ukafika ule muda wa kuonyesha ufundi wa script. Basi Pablo akasimama pale pale ambapo KP alikuwa hapahitaji. Lakini KP akaanza kumada script, lakini mwisho wa siku akaona kuna kitu hakiko sawa. Hey Pablo, embu hama hapo basi.
Je, zile za mapigano wanaopigana. Kwa mfano tulikuwa tunapigana hapa. Tulikuwa tunapigana. Why lazima ikae huko? Kwa sababu mapigano si hivyo hivi, wewe unaonekana hata mgongo mimi hivi hivi. Yaani why, kwa nini lazima ionekane tunapeana wote tunaonekana sura kwenye kamera au lazima ikae huko? Si ndio maana nasema close up huko hapo wide inaweza situmike sana, au kama mimi naongea, kwa sababu mimi nimeface wide, kama naongea naweza kafika na wide na ndogo, yani hamna shida yoyote hapa blaza. Mimi na mimi Frank umeuliza swali kwa nini asikae hapa? Mimi nakwambiaje? Mimi wakati naandika script nilikuwa namuona Pablo hapa. Unaelewa? Wakati naandika script ndio maana nikasema Pablo anakaa nyuma ya nini? Script imesemaje? Ndio maana nilijua, ndio maana nikaandika hata kwenye script. Soma script. Wakati nakuja ubaoni.
Kwanza nakufuata kwa nyuma.
Wapi? Kwa nyuma hapa, nyuma hapa. Nyuma hapa. Kwa hiyo mimi wakati naandika nilikuwa namuona Pablo kakaa hapa. Sasa akishakaa hapa mimi mwenyewe inanichanganya, yani nakuwa naona picha tofauti na kile nilichokuwa nakiona. Na ndio maana hata nikwambia sasa turudi hapa. Umeelewa? Ndio maana kaandika turudi hapa sasa, yani kwamba sasa ukishakuwa hapa siwezi kukwambia turudi hapa. Yaani siwezi nikana nini hivyo. Sisi tupo pamoja.
Tuko pamoja, alafu mimi sijapinga kusumini kae hapa, sijapinga. Mimi nimesijacheza kwa upande wako. Nimecheza kwenye mambo ya kamera nikasema hivi, kama nataka nikae hapa, basi engo ikae huko. Sijazungumzia mimi kukataa kukaa hapa au mwenyewe mjenielewa?
Basi imeshaisha, tufanye
Eh, tushuti kama ushaeleza kwamba hivi hivi sawa. Mimi sijazungumzia kupinga kukaa hapa.
Angalia wewe, angalia hata movie za wazungu.
Sawa.
Hamnaga, sio lazima waidi watu wana nini. Yaani kuna shoti nyingine hata zinapigwa kwa nyuma hivi hivi nyuma.
Ah, hata nikisimama hapa kamera ikaa huko inaonekana mimi sura, siwezi kuonekana sura. Yaani nimezungumza mimi engo kama engo.
Hapa kwa sababu ukikaa hapa hivi hivi bado ni wide huku.
Yeah, sio mbaya.
Sasa hapa inachanganya kitu gani? Kwa sababu shoti yako itanipigia hapa. Shoti yako itakupigia hapa. Sasa sijui inachanganya kwa sababu hawezi kuja kunipigia huku shoti.
Sawa.
Na mimi siwezi kuruhusu shoti ikapigwa huku. Yaani akitaka shoti ipigwe huku.
Sawa, mimi nimekuelewa, brother KP, nimekuelewa.
Ina maana huyu shoti lazima atakuja kuipiga. Yangu mimi atanipigia kwa hapa, ya kwa atampigia hapa hapa kwa hivi huku.
Sawa.
Kwa pale alipokaa ni sawa. Yaani wewe bana tu hivi.
Fresh, yani ni sawa kabisa.
Well done.
Kuna ngoja nikae hapa ili basi nani. Sababu hivi sina kuchanganya, nikikaa hivi sina kuchanganya.
Hamna, ulipokuwa umekaa ni sawa.
Hivi. Hivi. Huyu mdogo wangu sio anachanganyikiwa kitu gani.
Ah, mimi sasa nikwambia utokea hapo tena angalia.
Kwa sababu hamna hajasema nini.
Mimi sasa sogea huku. Na mimi yaani la kwanza sijakupinga mimi kukaa hapa.
Sawa.
Sawa? Sijakupinga mimi sijui ukae huko usikae huko.
Basi kaeni kule juani, kaendeni mkae kwenye jua.
Ah ah.
Nendeni mkae juani kule.
Shuti bwana.
Frank, wewe si unatetea tetea, nenda pale juani, si kweli?
Mimi nimetetea.
Wewe si unatetea.
Ah.
Nenda pale kwenye jua kae na kamera.
Mimi sijatetea, nimesema tu sawa. Script inaonyesha nyuma, inaonyesha nyuma.
Wewe unatetea. Sasa mimi nimeandika nyuma, Pablo mimi naiona script kabla haijatoka.
Mimi sijaponi, yaani mimi nimekupinga mimi si mambo gani? Mimi nilikuwa upande wangu.
Umepinga.
Hamna bana, hajapinga.
Mimi nilikuwa upande wa kamera, mimi nilikuwa upande gani?
Basi mwambie je, nendeni mkakae juani bwana.
Ah, wewe kaa huko.
Nendeni mkae pale juani mpige wide mpaka tumalize hii script.
Hamna, sasa yeye alikuwa anasema tu kuhusu engo lakini hajapinga.
Frank alikonyeza. Frank
Frank
Hajapinga.
alikonyeza.
unakonyeza eti?
Kubonya.
Baridi, nendeni pale. Frank. Nenda kamera, nendeni pale.
Frank alikonyeza.
Nenda.
Sasa tunashuti wide moja tu.
Nenda, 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 nenda pale, nenda, nenda, nenda kamera pale. Pablo atakuwa shukrani. Nendeni juani. Nenda.
Tunashuti moja tu.
Baba na kepini.
Nenda juani mkashuti wide, nenda.
Tunashuti moja.
Nenda tu. Chukua kamera mshuti.
Hamna, shuti mbili wide.
Sawa.
Tutashuti close up mbili.
Nenda pale pokaa Pablo pale, wekeni kamera pale mshuti wide.
Ah, jua lote hili kweli?
Hamna shida, chukua kamera nenda pale.
Ah, je, basi chukua mimi nikae hapa.
Sababu mimi nimewatetea nyie. Wewe chukua wide ya pale ya nyuma, chukua hivi.
Sasa je ndo anachukua, ndio mzoefu wa kamera.
Na ziko mbili.
Yeye ndo mzoefu wa kamera.
Je, msetie huyu. Je, msetie akae pale. Pablo, msetie huyu akae hapo ulipokaa, tuchukue kule wide. Sawa?
Sasa wide mbili zinatumika kivipi?
Wewe zinatumika.
Zitatumika.
Wa kivipi?
Eti haiwezekani?
Ah,
Pale. Wewe Pablo msetie, kaa hapo.
Ah, sitaki sasa.
Baba na kepini.
Sasa si ndio achukua wide hapo.
Ah, sitaki.
Wide hapa nzuri apata na mbao mbao, apata hata kidogo.
Ah.
eh,
Pata hata kidogo na hizi mbao kweli inakaa vizuri. Kaa pale.
Sawa sema.
Haya. Msetie Pablo hapo.
umeataka.
Msetie. Msetie sasa hizi mbao pia zina naniu. Hizi mbao hapa zilipokaa zinakaa poa.
Shuti bwana.
Mimi kwa nafikiri na famasi yangu. Serious wide hapa inatoka vizuri hapa pia na hizi mbao hizi akizipata hivi inatoka poa. Zinamixiwa.
Sawa.
Sasa mix kwa hiyo.
Mixi. Msetie hapo. Niko hapa.
Eh.
Msetie.
Nadhani mmejionea ndugu watazamaji, linapokuja swala la KP na Pablo ni lazima ubishani wa kutosha utokee.
Kichwa kishaanza kuniuma sauti ya
Sogea hapa. Wewe setiwa hapo focus tu.
Basi na baada ya mambo yote hayo kupita, watu wakarudi kazini na kazi ikaendelea bila utata wowote. KP akaanza kumada skripti, Pablo akaanza kumada skripti kama ilivyokuwa imeelekezwa. Nitaendelea kuwaletea matukio haya kila inapotoka episode ya ALBASTINI, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante. Let's go.
Tuanzie hapo kwenye faida.
Nora kwa mdomo wake mwenyewe alitueleza kwamba kampuni yao kwa sasa iko mpaka 60% na kampuni yetu ambayo iko chini ya Kisai iko na 40% mpaka juu. Kwa hiyo hizi kampuni zikiungana, okay, twende narudia.
Sawa. Action.
Kwa hiyo hizi kampuni zinatakiwa kuungana, na muungano wa hizi kampuni ni lazima Nora na Kisai wafunge ndoa, na zikishaungana hizi kampuni, maana yake kwamba kampuni ya kina Nora itakuwa juu na kampuni yetu sisi itakuwa chini, na ikishakuwa hivyo, moja kwa moja Nora anaenda kuwa mrithi wa hizi kampuni zote mbili, na huo mpango unaonekana Kisai hajui chochote.
Sasa blaza, Nora kawezaje kuwa na uwezo wa kumiliki hizo kampuni?
Turudi kwako mtazamaji. Hivi unafikiri KP kama asingekuwa mwandishi wa story ama mwigizaji, je, angeweza kuwa mwalimu? Maana anaonekana anaweza kuelekeza.
Baba alipotea ghafla, alafu baba akaja kuonekana ghafla, na muonekano wake ulikuja baada ya Nora kufika pale kambini kwetu. Swali, baba alijuaje sisi tuko pale kwa ajili ya shughuli yao? Jibu ni kwamba Nora ndo alimwambia kwamba tuko pale.
Kwa hiyo kwa haraka haraka hapa ni kwamba baba na Nora wana ushirika wa karibu, na ndio maana baba akampatia Nora asilimia 60. Kwani huko haupati vizuri? Si unapata nzuri tu. Sasa tukatumia kwa sababu hapa kuna nani, hapa kuna kuchora chora, kuandika andika, naomba unipige kwa hivi. Sikumbuki wapi niliandika, sikumbuki nini. Naona mimi nakuishia basi. Kwa hiyo moja kwa moja hii ndoa ina faida kwa Nora kwa sababu wakifunga ndoa na Kisai moja kwa moja, ushanitoa ingilia ingilia kama nini bwana. Wewe Frank, unakimbia wapi? Njoo focus hapa.
Kama mnavyomwona lecturer anazidi kupitia skripti na kumwelekeza Pablo.
Weka hapo.
Okay.
Twende.
Stand by. Action.
Kwa hiyo moja kwa moja hii ndoa inakuwa na faida kwa Nora na sio kwa Kisai. Wakifunga ndoa kampuni inaenda na Nora anakuwa amepata faida, kisha sisi tunakuwa tumepata hasara.
Kwa hiyo tuizuie au?
Okay. Ngoja tuangalie faida za kuzuia hii ndoa.
Okay.
Tukizuia hii ndoa, maana yake kampuni hizi mbili zitabaki kuwa separate. Ina maana tutakuwa na muda wa kutosha wa sisi kufanya maamuzi, ikiwezekana kubadilisha zile asilimia kama ambavyo Nora amefanya, kubadilisha asilimia 60 kuwa 40 kama ilivyokuwa awali.
Pembeni kidogo.
Hapo eh?
Pembeni.
Wewe subiri.
Hapo.
Tena.
Hapo.
Hapo sasa.
Wewe umeshoot?
Stand by. Action.
Kwa hiyo vita ya sasa iliyopo sio baina ya mimi na Kisai, ni mimi na Nora.
Okay. Kwa hiyo kipi kifanyike?
Okay.
Hapo nimekuelewa.
Ndoa si ni kesho. Sasa inabidi sisi, sasa inabidi mimi leo leo niende pale. Mimi nikienda pale, vita itabaki baina yangu mimi na Nora na Kisai.
Okay.
Wewe Frank, inaondoka na upepo.
Okay.
Twende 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 twende.
Kwenye close up tunaona.
Twende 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 faster.
Twende.
Stand by.
Twende.
Hapo hapo. Pembeni. Hapo. Action.
Ndoa si ni kesho. Sasa mimi naenda pale leo leo. Uwepo wangu hapo, naenda pale leo leo. Uwepo wangu mimi pale utasababisha vita baina. Uwepo wangu mimi pale, uwepo wangu mimi pale, uwepo wangu mimi pale utasababisha vita baina yangu mimi na Kisai, lakini vita ya kweli ni baina yangu mimi na Nora. Na nataka nipambane kuchukua hiki kiti pasipo kumwathiri Geta.
Okay. Nini kifanyike ili tuzuie ndoa yao Mtwara?
Okay, baba. Wacha mimi niende taratibu. Wewe sasa hivi nenda pale kama alafu baada ya nusu saa nicheki, mimi nitakuwa nishamalizana naye, tunaenda zetu home.
Poa, haina noma. Okay. Pamoja. Chukua stendi nzima, umechukua stendi ndogo, kaita hapa ifanye kazi.
Eh?
Eh, nini?
Sasa nimeshangaa ndo amekuja nayo.
Sasa hapa hii gurudumu hapa.
Kaka pale kali kasema Nitapita nazo. Niko vizuri. Frank unyamini? Asante. Alafu mbona ile ya wengi sasa hujanitumia? Sijui kama hujapost wewe mwenyewe.
Ameshoot na kina Nora.
Zilikuwa mbili.
Na kwangu naijua, lakini post ya kwangu ndio maana hiyo.
Wewe zimekutumia mbili hizo.
Toka hapo. Haya. Tayari.
Meet you a star.
Humu sionekani, chini sionekani.
Meet you a star. Star.
Keta hapo sasa.
Star. Star. Hey, meet you a star. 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 Meet you a star. Star. Meet you a star. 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 Oga seko. Star. Oga seko.
Star, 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 star. Kira, kira.
Wale watu nchi gani ile?
Unaua yeye. Japan.
Maana kisai Japani kingi.
Agamani ya musta. Star, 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 star.
Unasemaje? Pablo unajua kilicho ipo hapo.
Maana kasema nikisikia Kijapani kingi.
Okay.
Haraka huyo mtu aebi.
Stand by.
Tuchezeshe kamera.
Eh, teleza kamera kidogo sawa. Usitoe. Serikali nimejificha.
Anacheka.
Serikali imejificha. Pablo unajua kukaza wewe. Pablo ukaze amkazie nani?
Yaani kaza kucheka mpaka nichekesha wewe.
Mimi sijacheka. Wewe umeanza kucheka.
Ah, tena.
Unarudia?
Eh.
Hata haina haja ya kurudia hii hapa.
Anaja kucheka. Wasanii sawa, siri hizi. Siri ya sehemu picha nzuri, mimi bwana mweupe bwana.
Yaani hata akae huko atapata picha tu.
Hamna picha zote nzuri.
Yeah. Sasa huko unapata background mbaya.
Sawa.
Yaani kipeta akae huko anapata picha nzuri.
Frank tena. Frank kama kawaida yake. Nani asiyemjua Frank? Hamna picha ipo huko. Eti je, hamna picha huko?
Basi kaa hapo kama kuna picha.
Pote kuna picha, pote kuna picha, ila inategemeana na uhakika wa picha kuonekana vipi.
Mm?
Unataka kuonekana vipi?
Umeelewa? Wote kuna picha inategemea tuonekana vipi.
Unataka kuonekana vipi?
Sasa
Sasa pale huko hakuna picha, mtu ataonekana. Ila sasa inategemea ataonekana vipi, ameng'aa au hajang'aa. Ila pote kuna picha.
Okay, kama mmetizama huo ubishani uliopita, nilikuwa ubishani kati ya Pablo na KP kuhusiana na sehemu gani kuna mwanga mzuri na kuna picha nzuri. Basi Pablo akawa anataka kung'ang'ania alipokaa KP na KP akawa anang'ang'ania kukaa hapo hapo alipokaa.
Vibaya ndio unaikumbuka alipokutoa vizuri, mbona usemi?
Hiyo ni ya kwanza.
Ah, unajua inataka nishoot vipi sijui.
Kwa sababu ya kwanza akakutoa vibaya sawa, lakini mara nyingine mbona usemi kama alikutoa vizuri?
Anatoa vizuri. Ah, lazima nikazie hapo kwenye kubaya hapo.
Watu hawasemagi vizuri, yaani vizuri hawasemagi, wanasemaga vibaya tu.
Swali.
Wanyama.
Frank bila script Pablo.
Okay.
Wewe unamwamini sana Pablo.
Sema hiyo ya Kiingereza kumbe.
Unaona Pablo
Badilishe kwa Kiswahili maana hiyo ya Kiingereza wewe.
Twende.
Okay, stand by.
Pablo nishangazie mtu.
Nimeweka hapa
Pablo ukipiga
At least kanigea information kidogo. Wasimamini moja kwa moja, lakini huyo huyo.
Na mimi nilipewa taarifa hizo hizo na mtu huyo.
Na mimi nilipewa taarifa hizo hizo na huyo. Twende.
Action.
Na mimi nilipewa taarifa hizo hizo na huyo.
Na huyo mtu wapi?
Na mimi nilipewa taarifa hizo hizo na huyo.
Na mimi nilipewa taarifa hizo hizo na huyo mtu. Si huyo mtu ambaye
Sema badilisha hivi. Mimi nilikuwa taarifa kama hizo na huyo mtu. Tena for more information.
For more.
Basi sema kwa ajili ya kwa habari zaidi, kwa habari nyingine zaidi. Basi ongea kwa Kiswahili.
Okay, stand by.
So for more information.
For more, for more.
For more information.
Ah, for more information sawa.
For more information. Simu yake haikuwa inaita. Lakini.
Sijui. Sijui. Lakini nilipompigia simu for more information.
aenda kujiboost.
Usiniaibishe teacher, unaona Mungu.
Ah, mnanichanganya sana.
Sasa hapo ndio umezidi kumfanya tuchelewe.
Si ulishasoma Pablo?
Hapo unakosa, tutamcheka sasa hivi.
Hii hairudi tena.
Guys, inabidi tule hivi.
Picha. Na barabara kusema simu.
Twende.
Ah, twendeni jamani.
Okay, stand by.
Yeah.
Action.
Wewe ulijuaje hotel?
Ah, nilitumia ujumbe na huo ujumbe ndio kanipatia information zote.
Unamwamini vipi wewe?
Ah, simamini moja kwa moja, lakini aliponipa taarifa za uhakika na kama kweli sio kweli.
Ila at least amenipa habari za
Aya, at least kidogo twende.
Nampa nafasi ya mwisho.
Stand by. Action.
Ah, sina uhakika moja kwa moja. Simamini moja kwa moja, twende.
Action.
Simamini moja kwa moja, lakini at least kanipa taarifa za uhakika. Taarifa za nini?
Wewe unasoma.
hivyo hivyo.
Ah, simamini moja kwa moja, Ila at least amenipa habari za uhakika. Na kama kweli ulikuwa unaelekea huko, basi sina mashaka na taarifa zake. Simwamini moja kwa moja, ila at least amenipa taarifa za uhakika. Okay.
Nafasi ya mwisho.
Amna, imeisha, nafasi zimeisha.
Tunaipambania.
Kaikosa. Kombe apeana kindugu.
Stand by.
Bosi ameweza.
Alileta beti moja, unaona shughuli.
Action.
Simwamini moja kwa moja, ila at least amenipa taarifa za uhakika. Na kama kweli ulikuwa unaelekea huko, basi
Sina mashaka na taarifa yake.
Labda itaka.
Action.
Sina taarifa za uhakika.
Panic.
Frank. Beti, yani bila beti hapa Pablo.
Msomee, msomee.
Yaani beti si bado imejaa hiyo.
Nazijua, yani kwamba sizijui, mnanichanganya.
Hiyo jipu hiyo mpya.
Bado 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 inataka.
Hiyo ni mpya.
Ni kweli nilipigwa sio huko kote bado huko.
Lakini asubuhi pachana.
Simwamini moja kwa moja, ila at least amenipatia habari za uhakika. Na kama kweli ulikuwa unaelekea huko, basi sina mashaka na hizo taarifa. Twende.
Action.
Simwamini moja kwa moja, lakini at least amenipa habari za uhakika.
Sijui.
Watoto.
Ya kelele huko. Action.
Sijui, lakini nilipokuwa nataka nipige simu ili nipate information zaidi, lakini simu yake haikuwa
Mbaya. Nirudie.
Okay. Nilipotaka kumpigia simu ili nipate information zaidi, lakini simu yake haikuwa
Action.
Lakini
inaita.
Nilivyojaribu.
nyingi nini?
Asante kwa kuwa nami tangu sekunde ya kwanza hadi sekunde ya mwisho. Endelea kufuatilia Behind the Scene. Asante.